Yes, shalom, shalom, shalom. Ni rafiki yako Bishop Emmanuel nikizungumza na wewe hapa. Nataka nieleze juu ya semina iliyoko mbele yetu ya Morogoro, semina ya ukombozi wa majira na nyakati. Tumepata neema kufanya semina siku moja ambayo itakuwa tarehe 23 mwezi wa 4 2023 pale Morogoro kwenye ukumbi unaoitwa Savoy Hotel. Semina hii itaanza saa 6 kamili mchana. Kumbuka ni tarehe 23 ya mwezi wa 4 2023 pale Savoy Hotel kuanzia saa 6 mchana. Ni moja kati ya semina ambayo ni kubwa sana. Mungu amekuwa akinisemesha kwa habari ya semina hii. Mungu amekuwa akinisemesha kwa habari ya hiki tunachokwenda kukifanya. Tutakuwa na semina ya ukombozi wa majira na nyakati. Tutakuwa na semina ya ukombozi wa majira na nyakati. Majira ya watu wengi yameingiliwa, nyakati za watu wengi zimeingiliwa, muda wa watu wengi umeingiliwa. Tutaanza na tarehe yako ile siku uliyoingia kwenye tumbo la mama yako, kwa sababu kuna roho zinaweza zikakuotea wakati ulipoingia kwenye tumbo la mama yako. Tutaanza na tutafuata na ile tarehe ya kwako ya kuzaliwa. Tutakuja na tarehe za ndugu zako za kuzaliwa, tarehe za watoto wako wa kuzaliwa, tarehe za baba yako na mama yako za kuzaliwa. Tutafanya ukombozi maeneo yote. Tutaanza siku ulipoingia kwenye tumbo, siku ulipozaliwa mpaka hapa ulipo. Ni semina kubwa sana ya ukombozi, na hapa nimeanza kuona kwenye maono maroho mengi yakitoka. Utasikia maroho yakisema tuliingia siku fulani, tulimkamata tangu alipokuwa tumboni, tuliingia siku alipozaliwa, tuliingia siku fulani. It will be amazing, it will be amazing seminar. Kwa mara ya kwanza Mungu amenihakikishia kwenye maono kwamba anakwenda kufanya deliverance kubwa, anakwenda kufanya ukombozi mkubwa kwa wana Morogoro. Kwa hiyo tafadhali utakapoona ujumbe huu, utakapoona taarifa hii, kama uko Morogoro au una ndugu yoyote ambaye yuko Morogoro, mwambie afike pale Savoy saa 6 kamili mchana. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Ninamwamini Mungu kwa mambo makuu. Wakati mwingine matatizo mengi tunayoyapitia leo ni kwa sababu tumeshindwa kushughulika na haya majira yetu, tumeshindwa kushughulika na nyakati zetu. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa kitakwenda kutokea pale Morogoro. Mwana Morogoro na watu wengine wote, kama unatoka Dar es Salaam, unatoka Iringa, au unatoka Morogoro, sio mbali sana na Morogoro, hakikisha unafika, inalipa, hudhuria inalipa. Kuna wakati mwingine usihurumie maisha yako. Nikualike sana kwenye semina hii. Lakini pia kama unamwamini Mungu kwa habari ya ndoa, tutakuwa na maombi ya nusu saa nzima, tukifanya deliverance na maombi kwa ajili ya watu wote hawa wanaomwamini Mungu kwa habari ya ndoa. Kama wewe ni mwanamke na unamwamini Mungu kwa habari ya ndoa, tafadhali njoo, nunua pete ya engagement, au kama unayo ulishavalishwa engagement, njoo nayo. Kuna prophetic tutafanya, kuna prophetic prayer tutafanya. Wewe ni binti, wewe ni mwanamke, unamwamini Mungu kwa habari ya ndoa, uliwahi kuvalishwa pete ya uchumba, njoo nayo. Lakini kama hujawahi kuvalishwa pete ya uchumba, wewe nunua tu ile engagement ring, nunua hata ile ya kimachinga, tuna kazi nayo, tuna kitu nataka nifanye nayo. Kwa hiyo hakikisha unawaambia watu wote ninamwamini Mungu. Kati ya kitu ambacho Mungu aliniambia mwaka huu ni ndoa 50. Kwa hiyo nataka tuanze hapa alafu tuone. Lakini pia kwa wakazi wa Dar es Salaam pia naamini baada ya semina hii ya Morogoro tutakuja kwenu hivi karibuni. Endelea kuomba, julisha watu wote tafadhali kwa habari ya semina hii. Mungu akubariki sana. Share na wengine, nisaidie kuweka kwenye posti yako. Ukiona hili share na wengine, usiwe mchoyo. Uweze ukajua ni nani Mungu amemlenga atakwenda kumfungua hapa Morogoro. Mungu akubariki sana popote pale ulipo, na Mungu ubariki kila mkono utakao share. Shalom.